Ape watu wa kwao. Hata ukitoka hapo nje utapata neighbors wako jobless. Wakamba wanapenda mboro. Si kupenda mboro, tunapenda tu ngono. Unakaa poa. Gai, nakaa poa na sijaoga. Siniambia hivyo ni ringe na nikioga nivae smart na nipake ka makeup. Na Wakamba wazeeki. Oji.
Nani analeta shida huyo? Nilikwambia usiaki na watu hapa.
Oji, nimechoka.
Kwa nini? Una aki na kina nani?
Nataka kuja Paris.
Hey, si nilikwambia mimi nakuleta. So watashangaa. So watafanya nini?
Nikuje tuende ile F, inaitwa F Tower. Inaitwa nini ile nini long building ya Paris?
I Eiffel Tower.
My first girlfriend used to be a Kamba, niliquit. Eh, ulichoka? Wakamba wachoki. Kwanza wanaweza kukudinyisha for 6 hours mpaka upeleke hospitali.
Kamba wako sawa.
Dango ameenda ama. Dango, rudi huku.
Tangu amefanya nini? Sema wote watap.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ebu watu wakuje live saizi direct from bed tuwaone. Wakamba ni warembo bwana. Mkamba hata hivi hivi tu toka kwa bed. Ebu look how I'm glowing. Na niko nimetoka kulala saizi hata sijaosha uso. Tukiwaambia Wakamba ni warembo hamsikii. Na ukionja Mkamba no going back. Ukishika ukikula kuma yake ni basi unapagao na chizi. You need 5 years to heal. Ukishadinya Mkamba. Mimi nawaambia nyinyi hamsikii. Amuoni kuna kwingine tunavaa katakundu kwa shingo. Aya! Nikasema cha nirudi kule, mlango nafunga mbio mbio, mi ndio nimeshika kufuli, alafu kwanza nijifanye, alafu tuwachambe, eh? Nichambe wale wenye walinichamba, tuwatukane vizuri. Mkamba achiki, sisi ndio tunaacha. Wakamba waachiki, una heal 5 years, you need 10 years to heal ukidinya Mkamba, kwani ni kesho? Analyzers mmeosha kuma kweli. Nataka kuwapatia cha ingine. Nili record bibi ya Danko venye alinipigia. Bibi ya Danko ile siku alinipigianga saa, it was on a Sunday, nikamwambia bibi ya Danko amenipigia akanisomea. So nataka kuweka hiyo clip, hiyo record. Msikie Kenya aliniambia. Tufike 10,000 subs saizi ni waeke. Kwani ni kesho? Danko unikome. Tutap tapuru tapuru guys, tap tap hapo juu, mtapu tufike 10,000. Msikie venye bibi yake alinikelelesha. Wewe si nini? Huyo ni bwanangu. Ng'ang'a, ng'ang'a ng'ang'a ng'ang'a. Wachana na yeye. Eh, ng'ang'a ng'ang'a. Kumanyoko. Lion nunuliwa aje? Enda huko ukanunue. Click gift itakwambia. Itakwambia uweke card na utanunua Lion. Wacha kushinda kutusumbua hapa. Mko aje lakini nimewamiss. Ah, enda kuongelea kwa unataka please, hebu nikome mimi. Enda ukapande kule unataka kupanda uongelele kenye unataka kuongelelea. Mimi usinisumbue kabisa. Wewe ni mkabila gani? Mimi ni Mkisii. Wewe tangu hivi unajua mimi ni Mkerere wewe. Mimi ni Kerere na sisikiangi. Kwani umenijua leo? Ah guys, internet yangu ina lag.
Inaniambia watu 67, inarudi inasema 400. Inasema 62, inarudi inafanya ape watu wa kwao. Hata ukitoka hapo nje utapata neighbors wako jobless. Wakamba wanapenda mboro. Si kupenda mboro, tunapenda tu ngono. Unakaa poa. Gai, nakaa poa na sijaoga. Siniambia hivyo ni ringe na nikioga nivae smart na nipake ka makeup. Na Wakamba wazeeki. OG.
Nani analeta shida huyo? Nilikwambia usiaki na watu hapa.
OG nimechoka.
Kwa nini? Una aki na akina nani?
Nataka kuja Paris.
Hey, si nilikwambia mimi nakuleta. So watashangaa. So watafanya nini?
Inaitwa ile F, inaitwa F Tower. Inaitwa nini ile nini long building ya Paris?
I Eiffel Tower.
My first girlfriend used to be a Kamba, niliquit. Eh, ulichoka. Wakamba wachoki. Kwanza wanaweza kukudinyisha for 6 hours mpaka upeleke hospitali.
Kamba wako sawa.
Dango ameenda ama. Dango rudi huku.
Tangu amefanya nini? Sema watu wa tap screen.
Tutap guys, niweke hiyo audio ya nini? Bibi yake venye alinipigia simu.
Nani amepiga simu tena?
Niambia. Bibi ya Danko.
Amefanya
Ile Sunday. Ile Sunday akiniambia sijui niache, but nitawekea wakitap kwanza tufike hata 20,000 taps. Mbona niwaekee na hii ni chai?
Hey, what, tap the screen, tap the screen. Nikasirika breakfast.
Ukwaje OG? Ai masikini kama bibi. Gift yangu inafunguliwa kesho. Na nataka kucheza best of 3.
Sikia tu maskini maskini kama bibi. Eh,
K Helen umetuma request ama ni bahati mbaya? Helen Schatz ama ni bahati mbaya?
Maskini. Hii maskini amenifurahisha.
Kwani Pesha huku unajua ka ako na wife nawe? Sikujua, hata nikuweke clip usikie venye wife yake alinipigia. Nitakuwekea saizi usikie venye wife yake aliniambia.
Pesh, mlikuwa mnakatiana nani tena hapa?
Angoja we utasikia.
Eh.
WhatsApp tufike hata 20K taps. Niweke clip venye bibi yake alinipigia on a Sunday before niingie live.
Bwana asifiwe. Kwani tena kumeenda aje mtu wangu?
Aki Veshu, hii shetani ya mtu aki sitatupandishia majina hapa. Unajua ni nani?
Sinajua, nilishangaa juzi alichange jana, si alikuwa kwa live yangu. Sini block confirm.
Sikuwa najua.
Akigift huwa ana change, akienda game ya mtu huwa ana change jina immediately. As in,
Aki hii ni shetani, aki wewe shetani makenda ya unyani wewe. Kai,
Mimi hata nashangaa jana najulikana ati oh, na kukumbuka ulikuwa unapeana unga kwa chicha, nikashangaa ya.
Sasa unaona hawa. Sikuwa na hiyo jina imenifurahisha tu.
Ama ningeweka nimesota kama bibi ya mganga. Maskini ni mbaya.
Kwani ni kesho?
Kesho kwaje?
Waje nitoe akaunti yangu private na kama. Waje nitoe akaunti yangu private kwanza.
Haina mambo.
Na watu wana waje nikaa.
Pesho kwaje?
Niko poa, niko poa.
Nasikia tu audio, audio ni ya nini tena?
Mtasikia, ngoja.
Huyu ni chichi mgani na request?
WhatsApp kwanza, WhatsApp niwaekee.
Kwani nilikuwa nimepewa warning ama imetoka wapi? Oh, Schengen is vorübergehend gesperrt. Ah, inaniambia only 2 hours remaining. 2 hours 51 nini 2 ne 2 almost 3 hours. Alafu gift nifunguliwe. Hapa ndo inaniambia. Hebu ngoja.
Iko sawa. Kama inakupea time iko sawa.
Eh, inanipea time. Iko sawa? Inaniambia ati sijui ati aufgrund ati reason of sexual nilidance sexually, sijui anything to do with sexual, I don't know.
Video. Lazima ni video ulipost.
Eh, ausgesetzt. Andikujanga live.
Na ikapata mtu ameripoti.
Si mtu aliripoti, hizo venye nilikuwa na dance. Inaniambia 2 hours 51 minutes. That's almost 3. In account actually. Alafu ifungue gifting. Eh, na 7 days imeisha haraka. So mimi sikujua kama nitakuwa kuna bibi.
Leo nataka nifungue Leo nataka nifungue akaunti yangu, nataka nitafute mademu na dance na walipa wote.
Kuja tuwalipie hapa.
8 people kwa box. Hmm?
Ama ufungue
Gifting yako itaenda Shakahola tena ama akaunti yako iende.
Nitakuja huko. Na imagine mtu anaweza kunigift nikiingia kwa like nikijoin live ya mtu.
Eh, kwa live ingine. Si nilikuwa najaribu niangalie.
But kwangu ndo mtu hawezi ni gift.
I'm here. Kama wewe ni dancer. Leo mkuje, leo nataka tuangalie mafurumbanya mpaka tuchoke. Una pesha.
Yeah, ich war alleine. Ni hizo dancing style maybe, I don't know. Walinifungia ati one week juu sijui nilidance aje. I don't know, but anyway. It is what it is. Ndacheza best of 3 ikifunguliwa na mali safi maybe kesho kutwa hivi, I don't know when. Anytime random, just random, but I don't know when because ikisema night,
Na gamers. Gamers aje.
Kama ni night inafaa kwa mapema juu hii wiki na work late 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 ma late hours. Gili chance na ukomesh. Dance ni saa ngapi? Si mfollow huko akifungua live mtaona.
Saa 3 kamili.
20,000 ndio hiyo, uwekee watu. Ulikuwa umesema unataka 20,000. Watu sasa wana club, wana tap. Tap tap huru. Mtu ananiandikia wewe mwenye ananiandikia nitakupiga.
Tapuruni guys.
Vile video zako. Umeona hapa ndio place ya kuomba videos. Kunduo.
Akishajua mimi hapa betri nauza.
Kuna mtu nimeona hapa ananichukia na ako hapa.
Nani huyu? Tumvunike. We maskini.
Niambie.
Sasa we Besha alikuwa kwa hii live na hakuwa anatuongelesha. Mlilimwa na jama nilifanya mambo. Besh, jana tulishinda BSG, tulishinda jana.
Ah, bado siku watch. Mlicheza na kina nani?
Na Iraq. Iraq.
Ah, mlicheza na Iraq. Mlitoka ngapi ngapi?
Tuliwatandika 4 4-1.
For what?
4-1.
Really?
Na huyu anasema tu we lost. Mli lost na nani nyinyi?
Maybe yeye ametoka Iraq. Akisema we lost inamaanisha maybe ametoka Iraq.
Na mvua ilinyesha jana. Oh, at 3-0. 3-0.
Si anasema 3-0 ama walikuwa na watch game gani jamani?
Si labda wametoa hiyo 3, ilikuwa 4-1. Sasa labda si 3-0 sasa.
Tu tap tap guys, niweke hiyo clip. Tutapuru tap tap like juu napewa sijui kwa nini napewa warning hizi nini zao. Mpaka napewa hizi mapambo.
Hebu tufikishe 50,000 taps.
Wacha nilale wafikishe hakuna kunini.
3 3000.
Si wanapenda chai waende wa analyze. Wacha niwaekee hiyo nini.
Wacha wafikishe 50,000 likes.
Si vidole zitauma.
Hey. Watap na ile kitu walikuwa na tap naye last. Si ndio hao wameanza? Si ndio hao wameanza kutap.
Wakisikia unga wanatapingi haraka. Wadaku saizi wamelala. Wadaku wamekesha usiku mzima wakitukana watu wakiangalia.
Waambie wataptap haraka haraka ndio niwapee story. Niwapee story vile nilienda kwa dem fulani mrija yangu ikakataa kuamka. Hebu tapini screen.
Hiyo kitu ijai hey, you happened kama tamu yako ingiani na mtu. Unaweza kujipatia excuse.
Nyinyi ni wabaya.
Mimi nimeshaenda kwa street nikiwa hii si hata ningali mdogo tu.
Mbona niliambia gifting suspended for one day but time inaniambia 2 hours. Niko najaribu kuambia.
Achana na days. Achana, fuata time, time inakuanga sawa.
We. Tukoma aki nyinyi. Mi si kusema 20 20,000 20K taps. Mi nimesema zangu 50. Hey. Na nikasirike ninunulie mtu mmoja hapa lunch, mtashangaa. We msitapu mkiwa wazimu juu ya lunch.
But last time ulinunulia watu wengi.
Ninunulia watu only six.
Walikuwa 6, mbona mimi sikuwa naona ikiisha?
Nilikuwa nawatumia na ya kutoa. Natuma na ya kutoa. Natuma na ya kutoa.
Acha nibadilishe simu.
Imechemka.
Ama guys, niweke hiyo audio venye huyo mama alinipigia ama ni ignore tu vitu zingine.
Lazima. Acha tu pesa, hakuna haja.
Achana nayo. Ita create. Nilikwambia.
Si hata ku create nini, achana.
Wacha niwaekee msikie, msiniambie niachane nayo, wacha niwaekee.
Wewe pia umezoea unataka tu fracas kiasi.
We, ngoja utasikia hata wewe utashtuka. Usieke please. Wacha nieke. Watu wasikie.
Wacha tu tuchambue hapa watu wajaka hapa hivyo. Wachana na wale. Huyo Hatuweka.
We hata wamesema wametap you out ni noma.
Sinti ama ni Sinti moja? Wewe ni Sinti, Sinti moja, Sinti best yangu. Acha, Sinti ni nani? Na Sinti moja tulifanya naye mahali.
Nasikia njaa.
Nafikiria ni huyu. Acha nishare mtu fulani hapo nione kama ni.
Tutap niwaekee guys. Tufike 35K naeka immediately after 35K I will put the hiyo audio. Msikie bibi yake penye alinipigia.
Nimewambia 50.
It was on a Sunday actually.
Nimewambia 50. 50,000 taps.
Kwani Dango amekasirika ameenda? Oh my goodness.
Dango ako hapa, acha nimpandishe.
Ndio huyu hapa.
Huko ameng'ang'ana ameshinda kuandika bibi ya Danko. Huyu naye hata sijui ametoka wapi. Na venye bibi yako, hebu mute, ehe, na venye bibi yako alinikelelesha Danko, no.
Kama unaongelea
Mimi sikujua kama hata uko na bibi.
So sasa usiweke hiyo audio basi.
Ah, wacha niweke watu wasikie. It was on a Sunday guys.
Guy.
Unajua mimi kama uko na mimi lazima utakuwa everywhere. Like
Guy.
kama uko na bibi na unajifanya hapa una date na unajua vizuri uko na bibi, umeweka bibi mahali, hakuna venye itanini.
Sasa
Niweke ama niache, but wacha tu niweke juu.
Na kama mnataka tu mnapika kinjaro zenu tu, lazima mpaka huyu mwingine ajue.
Dango kwanza shuka.
Lakini siwache. Ewe. Pesh.
Lady J anakurekoda kuchukua koti. Nijikute hizo koti za matakataka. I don't have that time.
Pesh.
Hata saa hizi singekuwa hapa kama ningeenda job ningekuwa nimelala. Ni venye hiyo but nini hiyo lori ime nini? Unajua huku kwetu lori ilianguka. Imagine the good thing of wacha niwaambie sometimes German is good. Lori ilianguka imebeba sijui peroxide hizi vitu vibaya zenye zinaweza kuexplode. So mali mimi nafanya job, watoto wangu walikuwa inaitwa evacuated ama
Explosion.
Execute, Unatolewa.
ile wanatolewa wanapelekwa nyumba zingine. Like, yes, hiyo area yote walitolewa wakapelekwa different places. So I couldn't go to work, unaona, because hiyo roundabout ilikuwa closed. Na hiyo lori hata si ati evacuated. Na imagine hiyo lori si ati iko karibu, ilikuwa mbali. But unajua hiyo kitu iko explode ilikuwa kwa nani najua act hiyo ni njia like nini autobahn highway. Sasa ilikuwa imeanguka
Kama autoroute.
Ya zile lori kubwa ilikuwa mpaka kwa news, walitutumia mpaka kwa simu, tulipata hiyo warning. Ah, sasa mimi nikasema what the fish. Mimi nikacall mdosi, hey, how am I gonna drive that place? I cannot go. Si mimi nikaambiwa no, you don't need to come. Tuna wale wanakuja job ni wao wanaishi hiyo side nyingine wenye you don't need to cross the other side. Mimi nikasema si nimeponea, alafu ujue pesa inaingia. Like nilisikia raha, but leo ime nini, I think ime everything is okay. So everything is back to normal. So si nilienjoy efu yangu ama weka 36, what do you mean?
Pesh usiweke, wachana nayo.
50K. 50K sio 36. 50.
Pesh usiplay hizo maaudio, achana nazo.
Wachana tu nazo. Tunataka huyu amesema nataka vile akuamusha. Tunataka kusikia hii yake ni akuamusha. Kwani alikula kuku?
Nani, wacha nikwambie, mimi kama unaniambia unani date na huku unajua kuna bibi, Bibi ananisumbua. Mimi
Wewe
Ni hivyo lakini Pesh, lakini sema.
Dango, najua kwanza nitakudrop. Dango wewe hata nitakudrop kwa hii live kwanza.
Pesh,
Wewe ndio ukasoti kwa na bibi yako.
Ni hivyo Pesh, lakini
Si unajua bibi yako ni eh,
Pesh, tukifanya tukicheza lazima pipi yangu atajua tuna crashiana.
Utaangushwa na Dango.
Eh?
Pesh, acha.
Crash tena.
No, sikiza. Mimi hata pipi yangu sijui kama atajua kama ai, lakini wewe ni laptop utashout. Kuna mtu
Unajua analyzers wako busy hata wanangojea waanze kuanalyze.
Mwanya nitakupiga.
Tu nini guys, okay, wacha tu, like it's not a joke and I feel like
Ngo imepakisha 10,000. Inaenda 50.
mi nimechoka
Mwanya wewe.
and
Si cha kubakisha Pesh, we achana nayo. Don't play these things. Acha.
Why?
Sasa huyu anaweza kusema yeye vile hakusimamisha. Acha huyu mwenye hakusimamisha, mbona hakusimamisha?
Mm-mm.
Alikamata
Unajua, wacha ni play. It was on a Sunday.
Hawa hawa ndio
Pesh, acha.
Nikakuja live nikamwambia mimi
Pesh, basi you are my good friends, usikie basi siwache tu haki.
Ati drop them. Wewe drop hiyo ndio uwekewe.
Siwachane tu.
Sasa hataweka. Hataweka. Hata play. Hata play we mwanya peleka huko.
Pesh. Acha.
Nani?
Kuplay nayo nitaplay. Unajua mimi sisikiangi.
Huyu naye asikiangi.
Mimi sisikiangi.
Watu guest, twende wapi?
By the way, I make my own decisions. I like if I feel I don't want to play, I will not play. If I feel I want to play, I will. Hata uniambie aje, like I don't take. Unasikia Dango anakuambia huyu ni kichwa ngumu. Mimi sisikii. Yeye mwenyewe anajua venye atadili na mimi. Kichwa ngumu hivyo hivyo. Aya, msikize basi.
Yule Dango ananiita vizuri maskini.
It was on a Sunday.
Play, nimeweka loudspeaker hata mimi basi nisikie.
Na hata hii nilitumianga mpaka Sakena. Sakena ako na hii audio. Nilimtumia, nikatumia mpaka Dango mwenyewe, nikamwambia sikiza bibi yako.
Nimepitia mahali ni after nimetoka job, nimepitia mahali kwa restaurant. I'm taking something cold drink. It's very hot. Yani tuko na above 35 degrees. So nataka nifungue live tu yenye. Alafu niseme by the way it's true bibi ya Dango amenipigia simu. Kumbe Dango hata ameoa, relationship yangu na wewe imeisha. Nataka wa record waende wa discuss, unajua. Because najua kuna watu wanipendi na hizo ndio vitu wanafurahia. Kwanza you are truly. Ndio nataka hii narrative yenye anamelazimisha ni tuiweke hivyo na ikuwe kama ikuwe true. Unaona? Na nijifanye na usijaribu kuja kwa live yangu na nikwambia utoe profile picture yangu, nijifanye kabisa. Umesikia? Unajua wataona ni ukweli, but nataka kufanya hivyo. Aki niko idle. Unajua sasa kesho si, like today nimemaliza kazi, kesho naingia job like late late hours, so I feel like I'm idle and I need to give the analyzers, I need to make them a bit busy. They have nothing to do.
Mwenye aliniroga. Mwenye aliniroga.
Pesho ni makende haki ya Mungu.
Haki hakuna bibi amenipigia basi mwenye aliniroga alikufa.
Lakini wewe ni makende.
Aki niko idle, I don't know what to do.
Yaani
For real hakuna bibi alinipigia. Aki I swear to the living God. Hata acha niwaambie kama kungekuwa na bibi hata angekuwa ameshapanda kwa hizi malive.
Na washa record.
Unafikiria hata bibi mwenyewe angekaa?
Washa record vitu hakuna.
No, let me tell you something. Hata kungekuwa na bibi, unafikiria angevumilia hizo vitu zote? Si angepanda atetee bwanake. Ukweli urongo guys?
Hata mimi limeanza tu nikaona tu wenyewe ulikuwa unapanga.
Kojoa ulale you are too much.
Guys, I was so idle. When I'm idle, I just look something. Because also analyzers have to be busy. V8 atakula nini? V8 atakula nini? Na mdomo yake kama
Ati it was on Sunday. No, go to serious.
Sisi sasa sina kitu ya kufanya. Kama shift yangu ilikansoliwa sasa nitafanya nini? Lazima nitafute vitu tu kwa TikTok. Like when I'm idle, I'm idle. Actually, hakuna mtu alinipigia. It was just a joke. Angenipigia mimi ningewaekea hapa hata ningerecord. Si mnajua mimi na recording everything. Ningechamba tu Dangote angekuwa amekaa hapa.
Ndio maana amekaa tu akijua hakuna kitu.
Aliniambia, "Pesh bibi mgani na mimi nashindanga na wewe kwa live all the time. Tunakolianga the whole night. Tunakoliana the whole day. Bibi nimeficha chini ya bed." Angekuwa bibi yake angekuwa ameshatokezea hapa guys. Hata ni nani guys? Ni tuseme tu kweli like ni na ako kwa hizi ma live. Hata mwenye alikuwa anaandika kwa nini alikuwa ni fake, ni mtu alienda kuunda sudo akakuja kuandika. Kazi ya watoto unaingia kazi jioni. Unajua kuna unaweza fanya na watu wengine ufanye kazi night shift. Ama ukisikia kufanya na watoto unafikiria ni daycare peke yake. Ama hujui kuna watu wengi wanalalanga places and you can work there. Jamani,
Na vile nilikuwa nimengojea sasa kusikia ile.
Mlikuwa mnangojea aina miso.
Sasa Mwenye hakusimamisha ameenda wapi?
Mbona venye wamekiweka Afrika. Guys, mimi sina chai. I'm just bored like Danko, wacha niwaambie sasa. Danko is a nice person. Ananitreat poa. Venye tu asikii ni kichwa ngumu.
Anafanya nini?
Ni kichwa ngumu kabisa asikii. Ni kama mimi. Lakini nitampelekesha mbio mpaka asikie. Lakini mambo na bibi like it was just a joke. That thing I even recorded and sent Sakena. Tumia hadi Sakena na nikacheka na nikamwambia wacha niingie live.
So kwa idle hiyo ndio nafanya.
Ah, huku TikTok mtu akiwa idle hakuna kitu anafanya. Huku ni chai bana. Tunatafuta chai mpya mpya. Sasa tunatafuta vitu zianaliziwe, watu wakuwe busy. Sasa si lazima watu wakuwe busy. We need to make them busy.
Na vile wametaa mpaka wamefikisha 50. Hata siku hatukusema 50 50,000 taps.
Mkisi wa umri yake akose bibi. Si endo uenda akuoe nani? Pure. Wewe umeolewa na unakaa ni kama uko menopause. Niko very sure hata una bwana. I'm pretty sure una bwana kabisa. King Master, kwani umeunblockiwa ama hii ni account gani? King Master Omanyara ama this is a different person?
Hii inakaa mtu tofauti.
Ni mtu tofauti. Oh my goodness.
Kwanza ni kama ni
Babe, umenitumia do ya shopping. Nataka kuangalia, nataka kwenda shopping. Sijaangalia bado. Ija reflect. Hebu reflect haraka haraka. I need to go shopping, baby. Babe. My love. Nakupenda sana my love.
Nani mwenye ametumia pesa?
Nataka nikiendi live niende shopping.
Okay.
Pesa ni sabuni ya roho. Pesa ni sabuni ya roho. Pesa wewe, yes. Kama uko na girlfriend lazima umspoil. Kama unajua uko na girlfriend, unasema tuna girlfriend unamtumiangi pesa. Ataenda adinyo huko atafute pesa, atumiwe pesa place nyingine. So you have to spoil your baby.
Hata sisi tu mademu watu spoil, sio tu watu wana mko wapi mtu spoil? Wako tu spoil wako wapi? Mko wapi? Madem za kutuspoil sio wana madem mko wapi?
Ukiona unatuma pesa na mwanamke au ni wale wanaume wamewekwa.
Pia sisi kwani tukiwekwa kuna we nyinyi.
Nini nasema ile ya unaamka asubuhi na unapata babe, how much shopping?
Mimi kama uniulizi hizo maswali, mimi huwezi kunidate. Mahali saizi nimefika. I don't want like you, I need to be spoiled. I need to see money every time I wake up. You need to turn me on with money. Yes, you have to look after your girlfriend. You have to make sure that demu yako, your love, your baby girl lacks nothing. Ukiingia kwa maisha ya dem lazima ukweli urongo guys. Akikwambia I want to go shopping, I want to buy this and this, you just surprise. Pesa ni sabuni.
Imagine mimi
Hebu ngoja niangalie hii message ya shuleni guys kiasi.
Mademu mko wapi mna spoil? Hebu mna spoil. Mtumie lunch. Asili kula katikati ya mti.
Wajerumani ni wavivu ati juu kuna it's very hot ati the last subject ina miss. Nani guys, huku shuleni kwenu kuko hivyo ati vegan Right.
Si ndio? Ndio, kuna wenye hawajaenda shule.
Germans, what is the problem? What about it?
Na wewe
At the last lesson it a fail because it's too hot. What the fuck?
It is too hot. Ni ukweli hata huku.
Hata jana.
Hata jana na kwanza leo si ni worse. Leo ni
Jana wametutumia message the last. Sasa watoto wangu wamefika home mapema ati the last na wanafurahikianga watoto ati the last lesson ina fail because of heat, because it's too hot. Sisi Kenya hakuna mambo ya it is hot, hata ikuwa 90 degrees, 40 degrees, still kids will be in the class.
Na hii I think ya hapa naye inakuja na wazimu fulani. 14 jana ilikuwa 37 38, si ndio?
Mm-hmm.
Kwani ilikuwa
I think 35 around.
Sasa leo ni 41. Sasa tu weka mattress chini, usilalie kwa kitanda, chini tu.
Bedhi ni kuhot.
Ni kuhot.
Wale wenye hawajafollow bebu wangu mfollow na mimi ni follow. Mwache umbea mingi.
Oh my God. We, oh my God.
Dango kwanza umetufollow. Wacha hizo.
Bila AC utoboi. Manze bila AC utoboi.
Ai, mimi sasa hii naye inaleta homa. Na kwani ule alikuwa mwenye amekuwa hapa alienda.
Ambia bebu atupee breakfast Dango. Utawapea breakfast saa hizi. Maybe next weekend. Very soon I'll be in America guys. Tuwapatia content.
Na sasa iko sio France sasa.
Ah, kwani bebu wangu ako France? Oje nitakuja, nikikuja France nitakuja na babe, nitakuja na Danko. I'll be traveling everywhere with him.
Sasa si room ni ya mtu mmoja. Sasa tena mtakuwa wawili.
Tupige sherehe. Tupige sherehe.
Room ni ya mtu mmoja. Tena tutakuja watu wawili.
Dango venye nilitusiwa asubuhi mkiwatch football juu ya your babe. Ulitusiwa wapi God anointed? Kutusiwa matusi huku ndio nini? Matusi huku ndio. Utakosa kutusiwa kufanyike aje? Unaogopa matusi?
Tango hebu nifuata ama nikupiga.
Yaani watu walifikiria ni kweli nilipigiwa simu na nini. Unajua watu walifurahia. Imagine people, watu hata nilipatanga watu na niliambia, nilitext, tulicheka wewe, nilicheka na huyu Dango. Tulipata watu wamekaa kwa kikao wanasema niliwaambia ako na bibi amepiga. Sisi tunapasua kicheko. Ako zile and you yep, sometimes you just, sometimes I enjoy the drama. Sometimes it's just too much, but too much of everything is poison, yeah. But sometimes when I'm idle, like I enjoy everything going on. Like today I'm idle. Taingia job very late. Huko ma 5, huko ma 6, ma 7. Ah, Team US juu nilisema they should not mention. Ah, achana nao mafietu. Achana na mafieru. Hakuna mahali kuna chai guys, natamani kusikiza chai kama nakula. I want to make a very good, a very big breakfast buffet. Like nataka kutengeneza omelette, mkate, coffee and then wacha niite babake Mela na nitengenezee. My baby daddy, he can do that for me.
I have a nice baby daddy. I hope Dangu utasikia vibaya. Atanitengenezea coffee, coffee of course.
Tunaumia hii dunia, it's okay.
No, like ashiki simu. Imagine kumuza kama ako kwa nyumba. Juu na mimi hata sijui kama baba Kemela ni ako kwa hii nyumba. Aya, tapuru tapuru guys. Nasikia njaa but nataka kupika omelette. Nikuja hapa sijui kama kuna chai mahali. Na watchingi machai kama nakula. Ushai watch chai, chai inaingianga vizuri na kama ukikaa umekaa vizuri umeweka vitu za kukula mob. Unafanya kukula hivyo ukisikiza chai tu na side nyingine inaingianga. Alafu sasa hiyo hakuna mtu kwa nyumba mwenye anakusumbua like Karina. Juu Karina yake hapa ananisumbuanga sisikii chai vizuri. Ndio anataka attention. Sasa ako daycare anatoka koko saa 10. So nitengeneza breakfast yangu kubwa very nice, ama tukatengeneza pamoja guys. Nivae trouser juu sijavaa nguo. We make omelette, we make very nice stuffs. And tuende guys. We go, we make together. Semeni yes, tukatengeneze omelette huko chini. Baba Kamela hata take time kumtengenezea.
Wataitikia mbio mbio.
Wacha nivae trouser juu I'm naked.
Sasa saa hizi unavaa nguo.
Wacha nivae tukatengeneze breakfast. Sasa kuliko kwa bedroom. Nitengeneze mayai, nipake mkate vizuri, nitengeneze alafu nitengeneze coffee, alafu nikuje huku juu nitafute chai nisikize. You know if you are idle guys. That is how TikTok is. Eh? We have nothing to do na gifting yangu ijafunguliwa. Gifting yangu ikifunguliwa hivi. When my gifting is open, babe, OG, masikini. Ninacheza best of 3 na mali safi.
Maskini ameenda wapi? Na mtafute
Atarudi. Kama wewe unajitanga wewe ni team patient, you love me. Umesikia babe? Nacheza best of 3, like just a random game, not like just a random ile tu best of 3. My gift nikifunguliwa. Nataka kuchapa mali safi vibaya sana. I want to beat that man very bad. Utakanyaga. Nita win. I trust you, babe. I trust you and I believe you. You will make me win. I know you can't. Najua uwezi niona nikilose. Ambia bibi achukue loan. Nyinyi mkiona mtu akipewa lion ni loan. Hata wewe ukachukue loan yako motherfucker hii. Umbwa hii. Ukiona mtu ndio maana hata mliona chewa na gift nani ni loan. Hata nyinyi endeni mkachukue hiyo credit. Endeni mkachukue credit hata nyinyi mpewe. Ukiona umechukua credit kubwa na umepewa na bank, what does that tell you?
Uko na do.
What does it mean?
Do, utalipa. Wewe ukapatiwa kama wewe ukalipwa.
They know that you umeonyesha maybe a very nice permanent job. They have seen your income. So they know you definitely you're gonna pay this. Ebu enda na income yako ya $1000 every month ama 2000 na umelipa. Wakicalculate nyumba everything, hawatakupay your loan. So sometimes tuache wivu, guys. Mkiona mtu ana gift, mkiona mtu anapewa gifts, ni loan. Guy, hii lesson imenisaidia. Ni loan, ni loan, ni loan. Loan ya gani? Hata wewe kachukua hiyo loan, ugift. Mbona nyinyi wakati mnagiftiwa watu hawasemi ni loan? Nyinyi wengine wakigiftiwa ndio loan. Oh, ndio credit. Sasa ni credit card. Kachukue credit card hata wewe ukuje ugift watu. Babe wangu hawezi taka ni lose. Cheza na mali safi. Nitakwambia babe, game iko lini? Maybe in 3 days, 2-3 days hivi. Nitafanya best of 3. He can't allow me lose.
By the way, I need that game. I need that. I wanna be in that box. I wanna be in that box ukicheza. Hakuna game yenye nataka yenye mali safi anachambwa na mimi niko huko.
Clock it.
Mkajaga.
Na hiyo ni tulisema ni Wanakuhostiana tu.
Wanasikia vibaya. Mnasikiaje? Mnasikiaje? Nimepata Chebukati anatusi bebu wangu. Chebukati, wewe mwenyewe umeona mzungu anakaa maiti, mzungu anakaa nakufa kesho. Hata siwezi. Kwanza baby daddy wake anakaa samaki. Mdomo ya samaki. Imagine kuna baby daddy akona sura mbaya. Huyo baby daddy lala na yeye aje? Unapata nguvu ya kutusi Dango aje wewe? Dango mtu anaweza kukudropia
Ah, si mi namheshimingi, mbona alikuwa ananitusi?
lions kama kama saba Motherfucker wewe. Eh, Chebukati, wewe unatusi bebi wangu kama nani? Unatusi bebi wangu kama nani wewe, mtoto wa malaya? Kasia ino umeolewa na mzungu masikini wewe. Mzungu wako anaweza kudrop lions kama saba. Weka game cheze na wewe kama wewe ni mwanamke. Kuja gift yangu ikifunguliwa tufanye best of 3. Mtoto wa umbwa. Nikukanyage. Ndio ujue watu wako na pesa kwa hii TikTok. Kasia wewe. Ambieni Chebukati gift yangu ikifunguliwa namtaka tufanye best of 3. Kama yeye ni mwanamke. Yes. Yes. Na asiogope, anitumie. Tucheze game. But nataka mali safi.
Bali wewe unafikiria.
Best of 3. Ati alikuwa anakutukana jana. Nikashuka na kutukania nini, anakujua wapi?
Nilimisi hiyo chai kai.
Hata si chai, ni umbwa tu, nilipita tu hivi, unajua mimi I think nimemblock. So akiko host mtu hii side nyingine mimi naona.
Lakini anaweza nitukana, mimi I thought tunaheshimiana na yeye.
Ni Mkisii mjinga. Ni usiniambie ni ule wa Nyamira wale wanakula watu.
Anyway, Kisii wa Nyamira.
Sema wale hawajaenda shule wanakuanga drop 3. Chebukati hata ame drop 3. Class 3 nda drop out to class 3 Chebukati JB. Anani address na hata hajafika hata high school. Awashe certificate ya high school. Ni Mkisii wa Nyamira wale wanakula watu, wale wachawi. Mama yake mwenyewe ni mchawi. Kasia takataka, unatukania bebu wangu kama nani? Nakutaka best of 3 wewe. Nakutaka best of 3 very soon, gift yangu ikifunguliwa. Nakutaka ndio nikuonyeshe. Nikuonyeshe dust how TikTok works. We ujui. Umanina. Next.
Hey, utacheza ile ya four people alafu malisafi ya mjukuu. No, huwezi mjukuu.
Love it, baby. Mimi ndio niko huku kwa hii app, siwezi toka, nitoke mfanye nini? Ati Nyamira oye. Chebukati saizi amelala kama nyoka, watu wanatafuta pesa. Atamka usiku aweke makeup 50 liters, atafutie mzungu pesa. Mzungu masikini. Mimi nilio na mzungu, nikuja Germany, nikuja first world country, ati nifanyie mzungu tap tap mpaka asubuhi nijikute.
Na unajua hiyo ni ukweli. Ama gamers wameanza kucheza siku hizi, wanafuata ile mtindo ya Wakenya.
Kiasi, babe. Babe, kiasi, kiasi babe. Babe kiasi. Hello?
Ja, hallo?
Bist du zu Hause? Are you home?
Ja.
Ah, okay. Magst du Kaffee? I need coffee.
Zu Hause.
Yeah, coffee with milk.
Okay. Ich mache.
Okay. Okay, thank you. Dankeschön.
Bis gleich.
Bis gleich. Wewe uko na baby daddy kama huyo?
Nitafute.
Lango sikasirike. Huyo ni baby daddy tu. Ananiwekea coffee. For real.
Mbona watu wanasema kitaumana leo?
Kiumane wapi? Lakini I think I have a very nice baby daddy. Like people who understand. Imagine babake Melanie. Hebu imagine mwambie tu nimekie coffee will make. Hebu ambia baby daddy wako. Nyinyi mnakutana na baby daddy na baby mama vibaya. Mna end relationship.
Anakuheshimu ndio hiyo.
Ngoja, ngoja babe.
Anakuheshimingi.
Yeah, mna end relationship zenu vibaya sana guys. Usijaribu ku end relationship yako vibaya na baby daddy ama baby mama. As long as ulali na yeye, the mistake unaweza fanya ni munalala na yeye ama unapeleka mtoto unaenda unadinywa. That is the biggest mistake you can do. Kama imeisha imeisha. But hiyo respect ikuwe hapo. Yeye afanye vitu zake, hata anaweza ako na demu yake. Mimi anakuwa na demu yake. Ni venye sitaki akuwe na Mwafrika, nataka kuwe na mzungu. Mwafrika anaweza nichapia watu hii. Anaweza chuna Karina. Na venye wako na kierere. Ah, sitaki mimi Mwafrika hata nipigie watoto wangu. Afadhali akuwe na mzungu.
Anaweza kujunia Karina.
Muliona venye Karina aliweka ile video, guys? Na Karina alijulia wapi hizo words? Ati dance or go back to your ex. DJ.
But ile si ilikuwa AI, alikuwa anajua aje kusema hizo words? That was an AI.
No, it's Karina. Ngoja nitakuja naye live usikie.
Ah, alikuwa anasema aje hizo words zote?
Ngoja nikija naye live.
Ama wewe ndio ulimfundisha?
Atakuja naye live. She knows the word.
Wewe ndio ulimfundisha?
Alisikia hiyo video. Ah, alisikia hiyo clip. Sasa anapenda kusikia nikidance. Anaonanga, si unajua nimeipost. So ananiambia, "Mama, repeat, repeat." So mimi siko najua kumbe yeye alikuwa anaenjoy na repeat kama mara tatu. Ana click tena ananiambia, "Repeat." Kumbe alikuwa anashika hizo words. Sasa jana nikaeka, alafu nikaka record. Kakasema, ngojeni guys niwaonyeshe. That was so beautiful. Like, I like it. Karina maybe anaweza kuwa nini? Na mtoto ako na kiherehere. We, huyu ni kama nilijizaa. Mtoto ako na kiherehere, guy. Hey. Lakini kuna baby daddy mpo. Imagine ameniambia niletea kofi. Ngojeni niwaonyeshe hiyo video. Hii video imenichekesha.
Dance or go back to your ex. Should this even be a question? Do you expect me to go back to my vomit? DJ, play me Abina for Kobina.
Abina for Kobina.
Dance or go back to your ex.
Guys,
Should this even be a
This video nilesha babake alishtuka, alicheza. But it's so funny mpaka anasema hizo words. Do you expect me to
Yeah, mimi nilikuwa nashangaa. Unajua kitu nilishangaza ni aje anasema hizo word na anaanza kucheza venye ngoma inaanza. Nilishtuka.
This is so beautiful. I love it. Hebu
Or go back to your ex. Should this even be a question? Do you expect me to go back to my vomit? DJ, play me Abina for Kobina.
Ah, mimi nilijizaa, guys.
Lakini watoto.
Hii nayo nilijizaa. We. Mtu ako na kiherehere. Nakwambia akisema kitu no, huu ni mimi. Akisema no ni no. Yaani huwezi mchange. We. She's very beautiful. Not even beautiful. Karina, I think hata babake akikuja hapa, naweza muuliza, this is the different child from wale niko nao. Like she's the kindest. Yani huyu mtoi haezi ona kama nikasirika, haezi ona hata nikitetesha Melanie, huyu ndo analetanga peace. Hata nijamie Melanie hivi. Can you believe? Hata mimi sijaiona kitu kama hii. Like nikiambia Melanie, "Why did you do this?" Huyu mtoi anakuja katikati, ana hug kila mtu, anasema, "Are you okay? It's okay, it's okay. Yeah, Melanie is okay." Like, I don't understand that. She's so, I love this. Huyu mtoi kama umekasirika, huwezi kasirika. Manze ataku cool down. Atakuja kuhug, akupatie kisses kama 50. Akuulize, "What's wrong?" Ni kama mtu mzima. Mpaka babake anamwambia, "Huyu ni mtu mzima ama ni mtoi?" Like, she's so polite, very kind. Lakini pia naye akikasirika, atakupigia nduru. Ama ukimforce kufanya kitu. Na hapendi kushautiwa. Karina ukimshautia tu hivi, she's very wise. If you shout at her, analia immediately. Like, hapendi. Ama anakwambia ureduce, like uongee polepole. Huyo anazima kila mtu kwa nyumba mpaka unashangaa. Hata huko daycare waliniambia watoi wakiwa loud ama wakianza kuquarrel. So unajua watoi wana fightingi daycare. Karina yeye anaendanga place yenye kuko quiet, place yenye kuna peace. Huko ndo anaenda kukaa peke yake. Wale wengine wanaangalia fight, yeye anaenda place yake. Unajua daycare unaambiangwa how your kid is. So anaenda kwa kona yenye hakuna fight, yenye kumenyamaza, na hapo ndo atatulia mpaka mmalize fight yenu, alafu ndio akuje. Hivyo ndo anafanya daycare. But hapa kwa hii nyumba mimi natetesha, mimi sipiganga watoto wangu huku jamani, you cannot beat kids. But kuwatetesha ama kuwachukulia simu na wachukulia. Hata nikichukua simu ya Melanie kama nampunish, huyu mtu anaingia katikati anasema, "Mama, no, give Melanie her phone." Like, I think anatakanga everything ikue. She's the best. She's the best of the best, this baby. Oh my goodness. What a beautiful. She's kind.
Your ex. Should this even be a question? Do you Me to go back to my vomit.
Ukaadmire mtoi.
DJ, play me Abina for Kobina.
Unajua hiyo mtoi nimezalia kwa TikTok, no, not TikTok, ilikuwa Facebook. Nilizalia online na huyu mtoi amekuwa online. Like she has been on, she's TikTok baby. Amezaliwa hapa. Akizaliwa watu walimuona, akikua watu wamemuona. She's the best. The best of the best. And she's different.
Hiyo amegrow haraka.
But mi venye ye worked inanishtuanga. Like I pendi kuona hata mtu akishout kwa nyumba ama amekasirika, hata kubembeleza kuuliza ni nini, mpaka unashangaa ni kama mtu mzima. Like nani amemfunza vitu kama hizo? She's so kind, the sweetest baby I've ever had. Kina Melanie ni Melanie ni kichwa ngumu. Oh, wasikiangi. Yeah, so guys, to tap, babe, nataka kwenda shopping please. I need to go and buy a suitcase and I need to go and buy some beautiful stuffs. Umeziona? Yes, I miss you so much. I can't wait to meet you. I can't wait. Guys, mi nikimeet na Dango, sitawapatia content. Itakuwa Monday mpaka Friday, sisi ndio tuko. Hamtakuwa na kitu ya kufanya. Kina V8 hata kuma wataosha. Sisi tutakuwa content kutoka January, kutoka nina land lini? Saturday before my birthday. Na watu wanapenda kusikia mabaya. Ile joto alikuwa amebelieve hiyo kitu. Bibi yako alinipigia. Bibi yako usingekuwa ameshafika huko kwa hii live. Akaleta chai kweli kweli. Kama unakuwa umemficha chini ya bed. Bora i end peaceful, we are happy. Aita end peaceful. Dango simu violent.
Nimemfunga mdomo na tape, nimeweka chini ya bed.
Mpaka wanatengeneza mpaka pseudo, mtu anakuja kuandika hapa chini. We Dango sijui hujalipa nini? Ati sasa anajifanya yeye ni bibi. Si you
Kuna mtu baadhi yao alisema hiyo kitu nilishangaa. Kuna ule mtu alisema eti sijalipa sijui ni 400.
Mbona hakupanda aseme hiyo 400? Mbona hata I felt kama ni Wasuli alikuwa anaandika na pseudo wanatuchukua.
Nilishangaa, guy.
400.
We, mpaka wanaunda mapseudo wanajifanya wao ndio mabibi. Mbona bibi mwenyewe apandi hapa? Mbona apandi huko kwa Dango huko kwa hizo malive? Aseme yeye bibi yake.
Mpaka nani akasema aje? Nani akasema aje bibi ya Danko ako hapa chini ana type. Niko like what?
Mpaka wewe unauliza ulifunga ndoa lini? Mbona hiyo certificate angekuwa guys, mnajua mademu wa huku ni baby mama, na huyo baby mama angekuwa ameolewa kama kuna harusi, of course angepanda hapa alete vurugu, Angepanda huko aseme yes I'm the one, na hii ndio marriage certificate.
Si ndio?
Mmemuona wameforce mpaka wakaunda fake accounts wakuja wa type to make their ego feel well. Anyway, babe, nataka kupiga private because I need to go very soon out. Sikuwa nikae sana kwa live because tenda job baadaye.
Ulidanganya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.